Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo mtu aliyekuja kuleta mageuzi ni mtu aliyetoka katika ibada ndefu na katika maombi mengi. Ndiye mtu ambaye alikuja kuonesha sura halisi ya Mungu na picha kamili ambayo Kristo alitamani binadamu wote waishi nayo. Mimi moja kati ya vitu ambavyo nitavifanya kwa moyo na kwa jitihada zote mwaka huu 2022, moja ni ibada, ibada na maombi, na mbili kazi ya mikono, na tatu wema. Haya mambo nitahakikisha mwaka huu, iwe kwa upepo wa namna yoyote, mambo haya nitahakikisha nimeyafanya kwa moyo na nimeweza kuwa sababu ya mioyo ya watu kutulia. Najua kwa wakati wowote ambao mtu anajaribu kutafuta njia ya kuipoza ama kuituliza mioyo ya watu, wakati mwingine lazima uwaumize. Ndiyo maana hata dokta wakati anapotaka kumsaidia mama mjamzito aliyeshindwa kujifungua kwa njia halali, lazima atumie kisu kwa kumpasua. Kwa hiyo wakati mwingine inaonekana kwamba dokta anamuumiza binadamu, lakini lengo la dokta la kumuumiza kwa muda ule ni ili aokoe maisha ya mtu yule baadaye. Nilichotaka kuongea hapa ni namna ama njia nitakazozitumia kuituliza mioyo ya walio wengi. Wakati mwingine yaweza kuja kuwa njia ambayo sio rahisi kwa binadamu kuielewa, lakini nitahakikisha mimi niwe sababu ya watu mioyo yao kutulia. Kwenye kitabu kile cha Danieli 3, ukienda kuisoma ile historia ile, najua waweza ukajifunza mambo mengi, lakini unakuja kuwakuta tu kuna vijana ambao walisimama kwa maombi na msimamo ambao baadaye ukiri wa mfalme ulikuja kuwa ya kuwa ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa kuwa kuna Mungu mwingine awezaye kuokoa kwa namna hii. Unajua Nebukadneza aliposema kwamba hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa kwa namna hii, yaani kulikuwepo na Mungu aliyeweza kuokoa kwa namna nyingine ambayo ilikuwa ni miungu yao walioweza kuiabudu. Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa kuishi. Unajua leo binadamu tunasema kila anayeishi ni Mungu ndiye aliyemuokoa, lakini mimi nataka tu niwahakikishie kwamba wengine hapa wanaishi kwa ajili ya ramani za shetani. Ila mimi nilichotaka kusema ni kwamba mtu aliyekuja kuleta mageuzi na kuja kuionyesha sura kamili ya Mungu duniani ni mtu aliyetoka ibadani, ni mtu aliyetoka kwenye maombi. Najua leo dunia tunajikita katika mengi ambayo inaonekana zaidi ya kwamba pengine yana umuhimu na yanaweza kutusaidia zaidi, lakini mimi naomba nikwambie, ibada na maombi ndio vitu pekee ambavyo vyaweza kukufanya wewe kuonekana ni mtu ambaye ni wa maana zaidi. Unajua, tunapojivuruga kutafuta vyeo, kutafuta viti, kutafuta kuwa wachungaji, kuwa mchungaji ama kuwa mtumishi haitasababisha uwe na heshima. Unajua watu ambao walikuja kuwa Na heshima ni watu ambao walituliza mioyo ya watu. Kama niseme pia akina Daudi. Akina Daudi walipokuja kumpiga Goliati, hicho ndicho kilijengea heshima ya wale watu. Kwa hiyo kuna heshima ambayo watu tunakwenda tunaitafuta, lakini sio heshima ambayo itakuja kutusaidia kweli tuonekane kwamba tuna heshima, lakini ni heshima ambayo ina majuto mbeleni. Mfano, heshima ambayo vijana wengi wanaitafuta kwa kuitwa baba ama kuitwa mme wa fulani ama kuja kuitwa mchungaji ama kuja kuitwa mtumishi ama kuja kuonekana ana gari ama kuonekana ana mali nyingi. Ndugu, kuna watu waliokuwa na mali nyingi lakini hawakuwa na heshima kama heshima ambao walioipata watu ambao walitoka ibadani. Yesu asifiwe sana. Mtu pekee ambaye anaweza kawa na heshima na heshima hiyo ikawa ya kudumu kwa muda mrefu, ambayo sio heshima ya pretenders ama ya watu wanaojifanya kukuheshimu ili hali huku wana ya kwao tofauti. Heshima ya kweli inakuja kwa mtu kutenda wema mwingi. Yesu asifiwe. Unajua, mimi nikijaribu kuangalia historia ya rais wetu wa Kongo, aliyekuwa rais wa Kongo wa awamu ya pili nafikiri, yule mzee wa machuichui yule Mobutu, yule mzee yeye alifikiri kwamba heshima na wema kabisa ni kwenda Ufaransa, kwenda kujenga mihoteli mikubwa mikubwa huko, kuwekeza mali ya nchi huko. Lakini hapana, hapana, hapana. Heshima ipo ndani ya kutuliza mioyo ya watu tu, wala sio huko. Ndio maana unamwona Magufuli hajajenga mijumba mikubwa mikubwa huko, lakini ameacha heshima kwenye nchi yake mwenyewe, kwa sababu alijitoa kuwasaidia watu wa nchi yake. Mimi najua utumishi wangu wote nitapambana ili nitulize mioyo ya watu. Ngoja niongee jambo moja ambalo niliongea mwanzoni, labda pengine halijakaa sawa. Nimesema njia nitakayoitumia kwa kutuliza mioyo ya watu, moja yaweza ikawahuzunisha kwanza mwanzoni, na pili mnaweza mkaja kabisa msielewe ni nini kinachokwenda kufanyika, lakini baadaye mtakuja tu muelewe. Wema ni kitu pekee ambacho nitakachokifanya, ibada na kuonekana zaidi ya kwamba ni mtu ambaye nina ya kwangu ambaye ninayatafuta. Lakini ndio hivyo, safari ya watu wenye kuwa na mageuzi inakuwa ya vita mwanzoni. Naweza kwanza nisieleweke kuanzia kwa familia, lakini pia kuanzia hata kwa watu ambao watumishi na watu kadha wa kadha. Lakini nimeshasema kwa mganga kuyanusuru maisha ya mgonjwa lazima adunge shindano. Hakuna mtu anayepigwa shindano anasema hii shindano ni nzuri. Lazima ufunge uso kabisa. Unapokunywa dawa lazima ufunge uso kabisa. Lakini nia ya mganga inakuwa ni kukusaidia. Mimi na imani nitahubiri injili ngumu zaidi, ambaye wengi mtakuja kukunja uso, mnasema ulimwengu hana hekima, li ulimwengu alijui. Lakini ndio kwanza nitakuwa na nia ya kuyasaidia maisha yenu. Na kizuri zaidi, sitawahubiria story, nitahubiri mambo yaliyonisaidia mimi. Alafu nitakachokuwa nakiongea mara nyingi nitaongea nifuateni mimi. Basi kwa njia ya maombi mengi ambayo nimeshakwambia, mtu aliyekuja kuleta mageuzi ni jitu aliyetoka kwenye maombi. Mimi na imani ya kwamba nitayafanya sana. Hii ni safari ya kwenda katika mageuzi, ni safari ya kumfanya mtu mgumu kama Yohana alivyoshinda maporini huko, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana upako zaidi ya waliokaa kwenye vyuo na zaidi ya waliokaa kwenye mahali ambapo mnesi kwamba kwenye magorofa. Yeye alikaa porini ya kila nzige na asali, lakini alitoka huko na upako mkubwa. Mimi nina uhakika kwamba nitakaa sana kwenye ibada tu na maombi, nitatoka na upako mkubwa zaidi ya watakaokaa kwenye vyuo. Sina mengi.
Nimesema ya kwamba nataka niwe ni jitu ambaye nitakayefanya mageuzi kwa kuyafanya mengi yatakayotuliza mioyo ya watu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka garini. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.